Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Ah, kura reki. Asema haba niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Ah, sema baby na kusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Ha, ha, yani toroka sasa hivi, toroka yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Ha, sasa nisikie kitu gani kutoka kwako kurareki? Yani wewe nipindue pindue nipeleke niangushe niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji kufanya shopping, I need to do my hair, nataka nipendeze. Alafu baby, unajua nyumba yangu pia nataka nipake rangi. Baby, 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 chogo.
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
91.3 EFM Mwanza.
Ango.
Eh, jomba.
We magari ya mwendo kasi ushai kukutana nayo sheli?
Hapana.
Hayawekwi mafuta.
Wanaweka ila wanajaza pale pale wanapopaki. Kwa hiyo yakitoka yanakuwa yametoka.
Yaani pale pale Jangwani.
Eh.
Jangwani kuna sheli pale petroli au Jangwani wanachukua maji ya Msimbazi?
Ah, Jangwani mule mule ndani ndio wanajaza mafuta. Mule mule ndani kuna sheli zao. Kwa hiyo ikitoka inakuwa full tank.
Yaani sheli za binadamu hawazioni, si ndio?
Ziko ndani mule kwa ndani kwa ndani.
Ah, kwenye gari, yaani imekuja na injini moja kwa moja.
Yaani mule zinapopaki ndani sikumezungushiwa ukuta. Kwa hiyo mule mule ndani ndo kuna sheli.
Basi Dula akili hana.
Kwa nini?
Eti kasema ndefu zile mwendo kasi wanaweka mafuta ya alizeti, fupi hizi wanaweka mzaituni.
Kakuokota huyo.
Mwokote nani wakati mwenyewe nilikuwa nawazaga hivyo hivyo.
Eh?
Mimi mwenyewe mawazo yangu yalikuwa hivyo hivyo.
Basi kumbe wewe una akili nawe.
Dula unajua ndio mawazo yake ujinga ujinga.
103.3 Mbeya.
Kuna hela zangu niliweka mezani ziko wapi?
Hela.
Eh, kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300.
Eh.
Eh? Kuna mjinga kapita nje hapo tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba. Anko. Mjomba. Ya, tanuaje si buku lako wewe?
Eh, niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
BWAKILA.
BWAKILA ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie BWAKILA.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gani kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniacha.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upana wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. BWAKILA.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
BWAKILA.
Anko.
Ah, umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli.
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya BWAKILA, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia oh, pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo. Naipongeza sana serikali.
Unaipongeza nini sasa hapo?
Ya, kuuza mchele 1400, alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe? Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma Kama tukifika usiku tunakula ugali mjomba, nilikuwa naumia.
BWAKILA bwana. Sasa wewe unataka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu kila siku ubwabwa nyama. Halo, nawapongeza, yani wapandishe auze hata kilo 100,000.
90.
Sasa ungesema tu nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi si nilijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD ziko kwenye meza hapo.